Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitawafunza kuhusu swalatul istikhara. Swalatul istikhara hii ni swala ya kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Ni swala nyingine adhim, swala kubwa sana, muhimu sana. Unamtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kama kuna jambo la kusumbua, yani haujui ufanye nini, pengine umpata mke wataka kumuoa, haujui mke huyu atakuwa ni sahihi kwako, mtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, akushauri Allah ya kwamba ni mtu sahihi kwako au si mtu sahihi. Au wewe mwanamke pia umepata mume yataka kukuoa, piga salatul istikhara, mtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, hivi huyu ni mtu sahihi kweli kwangu? Swala muhimu sana. Sasa wengi hufikiria hii ni swala tu ya kuhusu mambo na kuoa na kuolewa. La, bali Jaafar bin Abdullah yasema radhiallahu anhu, yasema Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitushauri au akituelekeza, alikuwa akitufundisha kuhusu hii salatul istikhara, akatuambia fi kulli amrin, kwa kila jambo, jambo lolote lile, si kuhusu haya kuoa ama kuolewa tu, jambo lolote lile mtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam idha hamma ahadukum bi amrin, mmoja wenu atakapo yani nuia jambo, anataka kufanya jambo fulani, anasema falyusalli rak'atain, na asali raka mbili, kisha aombe dua hii. Akafundisha dua yenye inaombwa kwenye salatul istikhara. Raka mbili hizo ni hiyo salatul istikhara. Kwa hivyo ni jambo lolote. Kwa mfano, unataka kusafiri kwenda mji mwingine, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ushauri, akushauri ikiwa hili ni jambo zuri kwako ama ni balaa kwako. Au unataka kusafiri kwa biashara fulani, au mtu anataka kuanzisha biashara fulani, unamtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala akushauri, hivi hii ni kheri kwangu, itakuwa na baraka kwangu, itakuwa na manufaa kwangu au la. Fi kulli amrin, jambo lolote lile. Sasa leo nitakufunza hii salatul istikhara. Inaswaliwaje salatul istikhara? Ni rakaa mbili, rakaa mbili tu. Wapiga rakaa zako mbili, waziswali kama kawaida. Zaswaliwaje? Kama kawaida unavyoswali. Allahu akbar, wasoma dua ulistiftah kama unavyoswali swala nyingine. Suratul Fatiha unasoma sura nyingine, unaswali kama kawaida rakaa mbili. Tuko pamoja hapo? Na kisha kuna hii dua sasa ndo inayosomwa ya kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo dua hii lao utakuwa waijua kuisoma Kiarabu, basi unaweza ukaileta kabla ya kutoa salamu. Yani ushasoma attahiyatu lillahi, ushamaliza, ushamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, innaka hamidum majid, mpaka mwisho. Basi hapo unaiomba hiyo dua, Allahumma inni astakhiruka biilmik. Nitakufundisha sasa hivi, hata usiwe na haraka. Nitakufundisha hiyo dua Kiarabu inasomwaje. Sasa ukiwa waijua Kiarabu unaweza ukaileta sehemu hiyo kabla kutoa salamu, kisha ukamaliza ndio ukatoa salamu, au pia ukaileta baada ya kutoa salamu. Maana ushatoa salamu ndio ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ushauri. Ama ukiwa hauijui Kiarabu unaweza pia ukaiomba Kiswahili, ila Kiswahili si ndani ya sala. Kama ni Kiswahili basi ni baada ya salamu, kisha unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hiyo dua. Nitakufunza pia Kiswahili huwa inasemaje hii dua. Ila ni wakati gani huwa inatakiwa iswaliwe hii salatul istikhara? Salatul istikhara inaswaliwa muda wowote ule, haina muda maalum kwamba ni baada ya asr au ni usiku, ila tu bora zaidi sunna yote huwa inakuwa bora zaidi ikiswaliwa usiku. Sijasema inatakaniwa iswaliwa usiku, no, muda wowote isipokuwa tu usiswali kwenye zile nyakati zenye ni makruhu watu kuswali. Mnajua kwamba kuna zipo nyakati zenye mtu ni makruhu kuswali, kwa mfano baada ya fajr au baada ya asr nini, si unajua hizo nyakati za mtu haruhusi kuswali. Sasa usiswali kwenye nyakati hizo, lakini muda mwingine wowote ule unaweza ukaiswali hii salatul istikhara, ila bora zaidi ni kuiswali usiku. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala huwa yakushauri vipi? Allah atakupatia vipi ushauri? Yani utajuaje? Yani Allah atakuelekeza vipi kwamba yani utapataje huo ushauri? Hii ni nukta nyingine muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakuonesha tu kwa ishara, akakuonesha jambo lolote lile. Pengine ilikuwa ni mke unataka kumuoa, Ukamwona huu ni mzuri na ni mwema kwako kulingana na mtazamo wako ulivyomuona, lakini kwa bahati mbaya ukaja ukamwona sehemu yenye haukutarajia kabisa unaweza ukamwona sehemu kama hiyo, tayari jawabu kwamba kumbe, yani ulivyokuwa unamfikiria sivyo kabisa. Inaweza ikaja kwa staili hii, ukaoneshwa tu ishara au jambo lolote lile kama hiyo lenye ukaliona tu kwa macho, ukaona kwamba alhamdulillah, dua yako ishajibiwa, Allah ashakuonesha kwamba si jambo sahihi hili au yule si mtu sahihi kwako. Na pia watu fikiria ni lazima uote. Si lazima kwamba usingizini lazima uliote lile jambo, si lazima. Linaweza likatokea hivyo kweli ukaota, na unaweza usiote, bali ukapata tu ile sharhu sadri kwamba ni jambo ulikuwa unashaka nalo, yani mimi nataka kuanzisha biashara fulani, kwa nataka lakini ni jambo una wasiwasi nalo sana, lakini baadaye tu baada ya kuiswali hii sala ukasikia moyo wako ni mwepesi sana, yani unajisikia tu uanzishe, yani unaona tu faida, yani unaona tu khair, yani umenifahamu eh? Ukawa unaona khair, yani unapata go ahead, yani kwenye moyo wako ya kwamba hauna tena ule wasiwasi na ile shaka ya kwamba hii ilikuwa nifanya. Unapata tu moyo wako umekuwa na utulivu ya kwamba nenda, kama ilikuwa ni safari, unaona tu kutakuwa na kheri kule, najipata tu napata hiyo utulivu. Basi hii ni miongoni mwa namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokushauri, si lazima wote, unaweza ukaipata kwa njia hii. Na hii swala lau utaona haujajibiwa bado, mbona sijapata ushauri, usichoke kwamba ni hiyo mara moja tu, mbona basi ukaanza kuitilia mashaka. Hapana, kama unaona bado haujapata majibu au hujayaelewa, unaweza ukaswali tena kwa mara ya pili, hata kwa mara ya tatu, hata kwa mara nne, mpaka pale mwenyewe utaona nimetosheka au nishapata majibu. Allah, alhamdulillah, asante Mola wangu. Umenifahamu vizuri hapo? Hapo nimetaja nukta zingine muhimu sana. Twende kwenye hii dua. Dua yenyewe ipo hivi, rudia baada yangu na kufunza, rudia baada yangu, na nitajitahidi pia nikuandikie hapo kwa maandishi ya Kiswahili. Kwa mwenye hajui kusoma Kiarabu, nitakuandikia maandishi ya Kiswahili. Hebu rudia baada yangu. Huwa inasomwa hivi, unasema Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka bifadlika alazim fa innaka ta'lamu wala a'lamu wa taqdiru wala aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fayassirhu li thumma barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Sasa sikiliza sasa. Hii dua huwa inasema